Please leo unakaa lady.
Nakaa msichana.
Leo unajua yangu unakaa brother.
Cheki, si usema kitu umesema msee anakaa fiti, anakaa fiti.
Lakini hata hivyo Arsenali wenyewe wamekaa sana bila kushinda kitu chochote cha maana.
Kijana mdogo. Cha maana.
Ndio maana nawahongera.
Good morning majamaa, ni aje? Saa hii ni 6 6:25 asubuhi. Unaona kwa saa hapo ndo hiyo 6:25 asubuhi. Nimeamkia mapema sana, nimeamkia mapema sana nipige pige mashughuli hapa kwa ofisi, alafu ikifika matime saa 4 niende kijiweni tupingane kidogo. So unajua Arsenali tuko juu, Manchester walikuwa number 2 for only some minutes, sasa wako number 7. So hapa ofisi lazima nifike nifanye shughuli mbili tatu, ndo saa 4 niingie kijiweni. Mtaona venye nitaingia kijiweni guys. Guys ukiangalia hapa mashini inawaka, mashini inawaka waka, ndo nipige mashughuli mbili tatu, alafu mashini ikishawaka nikishapiga shughuli mbili tatu, alafu guys si tutakutana kijiweni, si ndo? Tukutane kijiweni saa 4 kamili huko Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Lakini game leo naweza sema vijana wamecheza vizuri, wame lose concentration na pia
So ndo hiyo kazi venye niliwashow, ndo hiyo kazi napiga piga before niingie kijiweni. So acha nipige pige, alafu ikifika matime tutaenda wote kijiweni tupige pige mastori pale na kina Zittah na kina Qtee na kina Kianda, tuone venye itakuwa, tukutane zile pande zingine. Yes, venye niliwa promise, hasa masaa imefika, nataka tuende kule chemichemi Radio Citizen tupige kijiweni. Umeona time? Ndio hiyo time hapo saa 4 na 17. Sasa nataka tuende wote pole pole tufike Radio Citizen, alafu tuone venye kutakuwa, si ndio? Hapa hivi nimekuja nikapata
Yes, uko live, eh?
two great people.
Yes, bila shaka mashabiki, mambo vipi?
Beki.
Mashabiki wa Chelsea mko poa? Ama nataka kusema Arsenal?
Alafu na Seli.
Ah, Sali.
Sali. Oh, huyu ni Sali.
Unajua kuna Sali na Seli.
Oh, Sali. Mambo Sali. Kufiti. Fresh.
Unajua nakudai.
Yes, good morning. Leo nimekuja kupata hapa jamaa wengine wawili. Jacob Isia. Habari?
Salama sana ndugu yangu.
Mwana Arsenali.
Yeah, nashukuru bwana.
Timu kubwa.
Napumua huko juu, sishindani na mtu. Napumua huko juu. Sina shida.
Mbona una draw? Mbona una draw?
Tulia, tulia.
Ango.
Hello.
Aro.
Tena.
Uko fiti?
Top of the table.
Mwisho kushiriki ikiwa ni mwaka 2016 katika miji ya Yaounde na vile vile pia Limbe mtawalia kule Cameroon. Timu hiyo
Wax Tiki Taka.
Tiki Taka Radio Citizen.
Of course, radio ni number one.
Girlture representative Qtee alongside.
Anko ni mjambo.
Tuuliza, is there any chance for anyone else to take over? But what do you think about vile inaenda saizi? Sentiments zako ni gani? Unaona kama Gor na FC wamerudi ama tu ni mbwembwe ya weekend alafu warudi mahali penye walikuwa wamewekwa?
Asante mno Cute Girl na kikosi kizima cha Kijiweni. Nashukuru sana msikilizaji. Jina langu ni golikipa wa kipekee Njeru KK, golikipa mwenye rekodi tu safi ya kuweka clean sheets hapa RMS FC na nashukuru sana. Asante mno leo kwamba nipo. Kuhusu ligi kuu ya soka humu nchini, kwanza ningependa kusema ushindi kwa Gor Mahia na AFC Leopards unaonyesha matumaini ya kuimarika kwa soka, haswa wakati vilabu hivi vikubwa vimeanza kurejea kwenye mkondo wa ushindi, sababu vikubwa vina anguko kubwa. Wakati kuna earthquake, wakati kuna tremor kwa vilabu vikubwa vikubwa, pia inachora taswira ambayo si nzuri sana katika soka.
Na ndio maana unaona klabu kama Police
Police, by the way, umecheki vile mambo inaenda Kenya Police jana walicheza na Posta Rangers wakaenda 0-0.
Hey.
Unakaa vizuri girl.
Niko na dress leo by the way.
Nimeona unakaa fiti mbaya.
Nimezoea na masuit.
Mrembo wa mchungaji.
Yes. Vipi? Uncle vipi?
Aje Zittah.
Ah, itabidi umenibuyia lunch leo.
Ah, leo.
Aro.
At least leo unakaa lady.
Nakaa msichana.
Aya.
Leo unakuja hapo unakaa brother mbaya.
Aya.
Cheki, si sasa kitu umesema msee anakaa fiti, anakaa
Uncle Bentu.
Si ndio nakwambia sasa umaintain hii
fiti. Please, una
Zittah woka
look sasa.
ni maintain look
Hii look
unakaa fiti
na ma
umaintain.
mbaya.
heels ni na nini hizi zenye naenda,
Si leo unakaa hivi, kesho kuja umevaa sijui nini unakaa brother.
hizi heels naenda kutoa saa hii nikitoka hapa.
Unamshtua.
Juu nishachoka.
Hakuna umaintain.
But uko tu sawa, unakaa fiti.
Thanks.
Karibu. So we were talking about the Kenya Premier League.
Thank you.
So as we wrap it up, nataka your sentiments. Police FC, of course, drawless. Walienda draw, and then of course Gor Mahia pia draw, lakini ni kama wamerudi. Of course your beautiful lovely team AFC Leopards pia pale wanasumbua vile inafaa.
Yeah.
So tupeleke na rada.
Congratulations FC, tuko na game moja in hand, tukipiga mtu hivi tutakuwa top 2.
Kwenda FC sana.
Kakamega Homeboyz watashuka kuwa hapo number 3. But again, I think we are not siendi kuweka pressure kwa Nairobi United.
True that.
Of course walipigwa na Sofapaka whereby fatigue, hao watu wametravel wamerudi 3 days alafu wanacheza game ingine, so na wapigwe tu kwa sababu hii vitu zenye wanafanya ni vitu za maajabu.
Yeah.
It's easy teams are corporate. KCB, talk about Tusker.
Yeah.
Talk about na other thing, hizi teams zingine. Of course najua pia Ulinzi wali drop, players wengi walitoka. But again, corporate players, you cannot every season sign more than 11 players, sign more than 10 players na mnatoa player wenye walikuwa wamesha gel na timu ingine.
Yeah. We expect.
As much as kama mnapea player, of course ampeangi player more than 1 year contract because I don't know what's the reason behind. But if you want your team to perform, a player has to know that place yake penye yuko iko sealed. Unaelewa?
Yeah.
Like anajua hii season niko sawa, hata nikiperform next season bado contract yangu inani protect. Unajua yeye atacheza, akichukuliwa na timu nyingine ataenda. Something that is happening saizi hata kwa CAF Championship ama CAF Confederation, hatuwezi wakupoa because teams mob zu release players wao wazuri. Unaelewa? Wakipata do kidogo wana release player wao wazuri. Bajora angekuwa hapa sa Polisi angekuwa anafanya fiti sana, aache kukaa kiti huko nini Simba. Si ni kweli?
True that.
Mpaka nasikia kulikuwa na fununu Simba wanataka kumdrop arudi home kwa sababu injury yake haijapona vizuri.
Yeah.
But again, let's just keep our best players.
Yeah.
Unaelewa? Kama timu yako hiyo KCB, hiyo Tusker ama hizo timu zingine kama ziko na players, keep your best players.
Keep them.
Yes.
Very, very important.
Yeah.
Mike hapo wewe. Mtu utapatia red card wewe.
Hawatakupiga.
Hongera kwa Arsenali. Kwa hivyo
Amesema hongera. Sasa mark that hongera.
Hongera.
Tushachukua yani.
hongera kwa Mikel Arteta kijana. Lakini hata hivyo Arsenali wenyewe wamekaa sana bila kushinda kitu chochote cha maana.
Kijana mdogo. Cha maana.
Ndio maana na wahongera. Hata hivyo ligi ikihitimika ndio tutajua kama ni washindi ama si washindi bwana.
True that. Ligi bado ni changa. Ukiangalia wamekuwa wakishinda game zao, but ni kama waliamka weekendi wapiga Aston Villa of course 2-0. Maybe unaweza comment about that. Chelsea pia game ingine ilikuwa tamu sana. Brighton wapiga Leeds of course 3-0. Sijasikia ukiongelea Manchester United draw yetu, na of course Man City wamepiga Bournemouth 3-1.
Na City.
Haaland is unstoppable as it is right now.
Haaland ni mnyama. Ni mnyama tu na ana
Unyama mwingi. Unyama mko kwa Champions League, mko kwa FA, mko kwa Carabao. So just mkishamaliza kupiga bao mbili, sasa mnatulia mnaanza kudefend.
Acha nimuongezee volume kidogo.
Ongeza volume. Bas. Hapo nasikika.
Yapo sawa.
Niko sawa?
Hapo sawa.
Uko sawa kabisa.
Ah, sasa wacha tuanze. Kwanza mnasema ndovu ako juu ya muti. Kuna methali inasema kupanda mchongoma, kushuka ndo ngoma.
Ehe.
Muti ambao ndovu amepanda sasa hivi ni mchongoma, kushuka ni ngoma. Ndovu hapa ashuki. Anyway, wacha tuanze na game ya Arsenal. Sasa tuna mambo mengi sana ya kuongelea Arsenal kwa sababu Arsenal ni timu yenye tunaona mambo inafanya. The only thing inaweza ongezea ni Arsenal need to be very very inafaa ikuwe careful sana venye inacheza game zake. Mistakes to avoid kabisa, sababu ukiangalia the last three seasons zenye tumemaliza number 2 tulikuwa tunafungwa tu na mistakes of which nimeona zimepunguka sana. Nashukuru sana mabeki wetu Saliba, Gabriel, Calafiori na Timber wanafanya kazi fiti sana. Wana make sure kwamba hakuna mistakes kabisa ambazo zinatokea
True that.
kwa games. Kitu ingine yenye ningependa kuongelea sasa ni game 7 bila kufungwa.
Eish, eish.
Ni venye nilisema Raya, tafadhali Raya ungekaa tu nyumbani tena.
Si sorry basi.
Wacha kukuja kwa uwanja.
Work from home. Hii ni kiburi.
Raya, Raya wako from home.
Unasema Raya akae nyumbani.
Yes,
There is no need to come to work.
Hapo yo.
akae nyumbani. Kumbuka kuna season yenye Chelsea ilimaliza na 15 goals the whole season.
Kiburi. Yeah.
Tunataka tu break hiyo. I think
By the gap inaenda ikiongezeka.
mimi naomba tu hizi zibaki hivyo tatu. Games zimebaki karibu 30, 31. Tusifunge hata bao moja.
Yes.
Na goalkeeper wetu Raya sasa ako na 7 clean sheet.
Hey. Yes.
Ako nazo 7. Pope wa pili na 5. Mimi naomba sana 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 zibaki hivyo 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 kabisa. But of course na tunashukuru vijana wa Arsenal wa mechanic, like wako careful sana kama kwa set pieces.
Yes.
Corner, free kick. Sasa hata tukipewa sasa tukipewa hata penalty tutaki.
Hapo ndio strength yenyu iko kaka.
Weka ikue kona.
Tunataka kona.
Weka ikue kona tafadhali.
Wanasema
Wanasema kona za Arsenal ni kali kuliko mashuti ya striker wa Manchester.
Ni ukweli.
lakini
Kuna mechi 31 umesema hivyo.
No. No.
Mgema akisifiwa.
Tembo hulitia maji.
Tembo ulitia maji.
Leo ongelea Arsenal.
Na leo ni mechi ya ngapi, ya 7 ama ya 8?
Ya.
Ya saba.
Okay, itafika ya 15 tuko tu hapo, utasema nini?
Si ndio?
Eh.
Unasema nini?
Ndio nashangaa.
So
What are you saying?
sisi tuko hapa, tutayafungua macho yetu very
Wacheni mrembo aongee.
Yeye ameongelea timu yake, si ongelea yake.
wide open.
Niongelea yako.
Ah, cheki, ongelea football, mtu asikutishie.
Na usitishwe.
Zittah wasikutishie.
Protect me.
I protect you. Zittah, say what you want to say.
Protect me from Arsenal fans, please.
Guys, leave Zittah alone. Please say what you need to say, girl.
Yes.
Ongelea timu yako.
Kitu nasema ni
Na mwanamke agombanishwi.
Ehe.
saizi tuko na game 4 unbeaten.
Yes.
Kwa sababu Nottingham, of course, unajua syndrome ya new coach.
Eh, tulidraw bana we.
No, syndrome ya new coach.
Tuambie nini ilifanya mkadraw.
New coach, sikia.
Waambie nini ilifanya?
Amesema new coach, ashawaambia.
Every team yenye inakuanga na new coach, they want to prove something.
Yeah.
And they decided to prove something with us.
With us.
As much as tulikuwa na mistake huko kwa defense, but again, it's a new coach what?
You've said every team.
Ndio anashangaa.
You've said every team.
Syndrome. So,
Please, wachaneni na Zittah.
When you had a new coach?
what?
Which is Amorim.
You said every team.
But tuli win games za kwanza kwanza, si ndio?
Eh?
Ama when Amorim came, we tulikuwa na showcase, but yeye pia kwa interview, I think interview yake alituambia, please, mna celebrate na penye mtafika mtalia kwanza.
We win. We did. When Amorim came, yes. Bas, alituambia,
Transition ikihappen before tena mwanze kucelebrate, but good days are That is what Amorim said.
Yes. Are coming and the good days are here. I agree with you.
Oh, gold, lazima gold ipitie kwa moto.
So ni kama
Eh, manze.
Lazima, lazima.
Eh.
tulikuwa words za prophecy ya coach zilikuwa zinapita. But saizi zishapita, tushapita yale mambo ambayo ni mabaya, tunaenda tukiwin, system inaenda ikiingia kwa ma players and we will be winning all the time.
Yes. Yes.
So please, nimesema tu Mugema akisifiwa.
Tembo litia maji. So
Arsenal by the way, we meet you guys, we tutawapiga.
You cannot beat us.
Piga nani?
ndio nikamwambia nilikuwa tuna celebrate goal ya Amad Diallo. When the boys are playing, we need to celebrate everything.
Ah, sure.
But what do you have to say about it?
First, watu wa Manchester.
First and foremost.
First and foremost, ningependa kutoa rambirambi zangu.
Kwa nani? Nani alikufa weekend?
Kwa watu wa Manchester juu ya kudraw.
Watu wa Manchester.
Ah,
Tafadhali, yaani siku hizi umekuwa content creator, wamekugeuzia, umepata stress.
Rambirambi ndio Spurs wanataka.
On Saturday nilikwambia mimi yenyewe saa ingine adui namuombeaga njaa, lakini nikakwambia please.
Unanisupport 100%.
You know me, unajua mimi nilienda sherehe za
Unaniombea.
Injury siwapate.
Haiwezi. Ikitupata wewe mwenyewe
31 plus Champions League plus Carling Cup plus sijui nini.
Kesho tuko na Praha, tutapiga tuue katimu.
Katika so kitu ndawaambia ni hivi.
What are you saying?
If you don't win the league this season, disband everybody in that team, futa coach, everybody to go home.
And everybody to go.
So you agree we will win?
Because ni kama mnacheza entertaining football kupea Arsenal fans nini pressure bure, ikifika huko juu mnatolewa kwa mdomo. Disband everything. Hata nimesema na Kikale, disband everything.
KK,
Disband.
Ni nini?
Don't tell people that.
Ni nini?
Cheki cable, cable, cable.
Nini wewe?
Nanusa treble, nanusa treble.
Cute yako na
Hey.
kwani
Watu wangu wa Arsenali.
unaacha wapi ile trophy ya masikio kubwa?
Na hiyo hatatoa, hiyo hatatoa hiyo.
Eh?
Watu wangu anti-champe.
Vitu zenye venye Qtee anawaambia hajaingia job. Bado anatuuliza. Wacheni Qtee aingie job,
Kwa nini?
Watu wanasema ni effect ya Kanu.
aongee sasa kama yeye. But ya effect ya kanuni,
ana
Effect ya Kanu.
please don't support Arsenal.
Guys, we. Umeona venye leo imekuwa moto? Imekuwa moto. Nimejaribu kutetea Arsenal yangu lakini si ndio? Imekuwa moto sana. We.
Guys, tumefunga. Subscribe. Tukutane kesho, si ndio? Bye bye.